Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yaliyoibuka huko South Africa, sikwambie mtu, unaweza kuziba mdomo wako, ni kwamba kuna community moja hivi inaitwa fake_Gucci community SA. Maana yake hii ni community ambapo wanakuwa wana expose wale wasanii au watu maarufu ambao wanavaa Gucci fake. Sasa basi wameweza kuandika hivi kupitia Instagram yao page na kuweza kuandika kwamba Mrs. Zari the Boss Lady have been spotted with another fake Gucci bag. This time is the Gucci padlock. I wonder how her wardrobe looks like. Hashtag fake city. Sasa maana yake wanasema kwamba huyu Mrs. huyu Zari amevaa begi jingine la Gucci ambalo ni fake, na muda huu ni kwamba ameweza kutumia hiyo fake padlock. Sasa wanashangaa itakuwaje hiyo wardrobe looks itafanana vipi? Sasa baada ya kumtaja kwamba Zari anavaa vitu feki, watu wakaja hapa kucomment. Mmoja akasema if you can't afford it don't bother, au sio? Kwamba kama huwezi kukinunua usichukie wala usinune. Haya, mwingine akaja hapa na kusema you are so right. Haya, mwingine akasema why are people worried if she happy with it that's enough, our opinion doesn't change anything. Kwamba kama yeye jamani, kama watu wenyewe, kwa nini mnakuwa mna mashaka? Kama yeye ana furaha, mtazamo wetu hauwezi kubadilisha chochote. Unaona? Mwingine akasema tulikuja baada ya Mange kuposti tujuane. Mwingine akasema the bitterness is on steroids though. Mwingine kama I know it's hard to believe. Mwingine akasema admin, you might even die if you see Zambian celebrities. Those people have no shame wearing fake. They do it with so much pride. Kwamba wewe admin ukija Zambia utakuja kufa jinsi ambavyo wasanii wamevaa hizo Gucci fake nyingi vibaya. Mnakasema anaelekea kule Zambia. Msema Gucci bags are always slanted to the side, au sio? Yeah, mwingine akasema kwamba her wardrobe looks like Chinatown, au sio? Kwamba hiyo wardrobe yake inafanana kama Chinatown. Haya, mwingine akasema how do these people sleep night with fake Gucci mara? Mwingine fake it till you make it, kwamba fake mpaka siku utakuja ku make it, au sio? Mwingine akasema you even tag them up, au sio? Sasa hii naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kimeweza kumkuta Zari the Boss Lady, na kiukweli ni kitu kibaya sana kwa sababu kuvaa brand ambazo ni fake itakushushia heshima, kwa sababu kuna makampuni pia yanakuwa yanamwangalia mtu kwamba ni mtu wa aina gani, lakini pia wanawezaje kumpa sponsor na vitu kama hivyo, kupata endorsement na madeals kibao, au sio? Kuvaa vitu feki inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani kwamba hawezi kuafford kile kitu, na sio kama anashindwa kuafford, lakini inamshushia hadhi kwamba sawa una public influence kubwa sana, lakini kwa baadhi ya watu wanakuchukulia kama ni local, ni kama mtu fulani wa kawaida tu ambaye hana maajabu yoyote. Kwa hiyo sasa kitu hiki kimeweza kumfikia Tanashadonna Oketch na timu yake wameonekana kufurahia kweli. Wamefurahi sana kuona kwamba huyu anayejifanya kwamba ni boss lady kiukweli hamna chochote, anavaa vitu Gucci na ni vitu feki, na inaonekana kabisa kwamba mbwembwe zote zile za kuvaa nguo kali na nini zote ni feki. Lakini pia Tanasha ana imani kabisa kwamba hata Zari aliweza kumpa wazo Diamond la kununua gari feki, au sio? Na inasemekana kwamba Zari ndiye anayemfundisha Simba kuvaa cheni feki. Unaona?
Kama nakumbuka vizuri ile saa ambayo aliwahi kuvaa Simba, inasemekana kwamba ina thamani ya dola kama milioni 1 na hivi, au sio? Yani kama dola milioni 1 ni kama no, kama dola kama 300,000 hivi na hivi. Ilikuwa ni inaitwa ni saa fulani hivi ambazo ni za gharama sana, anavaaga hata huyu Tekashi, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho Richard Mille, zile saa ambazo alikuwa anavaa Tekashi, na pia Diamond kuna wimbo alionekana akiwa amezivaa. Sasa zile saa ni za gharama sana, sasa akawa anavaa feki. Hata pia Harmonize inasemekana kwamba anavaa cheni feki. Ni vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba leo WCB ni watu ambao waga wanapendaga sana vitu sana feki, na inasemekana kwamba aliyewasaidia au pia kuwaelekeza ni Zari. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kwa hii issue ambayo imeweza kumkuta, nazungumzia mwenzake Zari the Boss Lady, yeye kwake ni kama furaha kwa sababu anaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni wa kawaida tu, kama anavaa vitu feki, pia mimi naweza nikavia afford, na pia mwisho wa siku naweza pia nikawa kama yeye au hata zaidi ya yeye, kwa sababu si kuona sehemu Tanasha wakim spotlight na yeye pia anavaa vitu feki. Hawa watu huko South Africa ni watu ambao wanakuwa kwa makini sana, na always najua kabisa kwamba nchi za watu wanajua kabisa kwamba mtu huyu pesa anazo, mtu huyu pesa hana. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuweza kumexpose kwa jamii inamletea shida sana. Hii pia Tanasha anaonekana kufurahia kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu anakuona ni wa kawaida pale unapojiona wewe ni uko vizuri lakini hamna lolote kuvaa vitu feki. Tunajua kabisa kwamba Simba alikuwa kwa Tanasha, baadaye akaibiwa na Zari. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha anafurahia kuona kwamba wanavujisha siri zake Zari kuvaa vitu feki, na hii inampa ahueni kidogo kwamba kumbe anajifanya anajua, kumbe hamna lolote, anavaa vitu feki, na hiyo inakushushia brandi na pia hata CV zako zinakuwa zinashuka kwa baadhi ya watu na kuona kabisa kwamba huyu mtu bwana huyu wa kawaida sana, kwa sababu hata Tanasha Donna Oketch na pia anaweza kanunua padlock ambayo ni fake. Yeah, kwa sababu team Zari wanamspot Zari kama ni tajiri, ni mwanamke mwenye pesa, mwanamke mwenye mafanikio. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, anavaa vitu feki. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch wanasema anafanyaga vitu feki na vitu kama hivyo, anajifanya yuko hivi mara vile, lakini bosi wao bwana anavaa vitu feki. Wewe dondosha maoni yako huko uniambie kwa hicho kilichomtokea Zari. Kwa mfano wewe ungekuwa labda ni Tanasha Donna Oketch, ungefanyaje? Lakini pia kama ni wewe una lipi la kumwambia Zari kuhusiana na kuvaa vitu feki? Tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like and comment.